Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridha. Fattaqullaha waraqibuhu wamtathilu awamirahu wala ta'suhu wadhkuruhu wala tansawhu washkuruhu wala takfuruhu. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kwenye mafanikio hapa katika dunia, lakini hadi kesho akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi na kumjalia njia ya kutoka pale anapoingia katika matatizo. Wa man yattaqillaha, lakini pia akasema na yeyote yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika mambo yake, iwe ni ya kidunia ama ni ya kiakhera. Ndugu ya Kiislamu, tutambue ya kuwa mafanikio ya mwanadamu yapo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu ya Kiislamu, maudhui ya hutuba yangu ya leo inasema badilika uibadilishe jamii. Badilika ubadilishe jamii. Ndugu zangu wa Kiislamu, sote tunaiona hali ya umma, na tukizungumzia umma tunazungumzia umma wa Kiislamu, tunazungumzia jamii za Kiislamu. Sote tunaifahamu, haihitaji dalili nyingi kuelezea kwamba umma wa Kiislamu umeoza, umma wa Kiislamu umechakaa, hauna hadhi, hauna heshima yoyote katika dunia hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, umma wetu tunasema kwamba ni umma wa Ikra, ni umma ambao amri ya kwanza kabisa iliyokuja katika umma huu ni kwamba watu wasome, watafute elimu, ndipo wataweza kuendesha harakati zao za kimaisha na za kijamii za kila siku. Na elimu ambayo ni wajibu zaidi na inapaswa kwa kila Muislamu kujifunza, basi ni elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima kwanza watu waifahamu dini yao, kwa sababu dini yao ndiyo mfumo mzima wa maisha yao. Yaani sisi tunavyotakiwa tuishi katika dunia hii ni kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, tufuate amri zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuache makatazo yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mfumo ambao tunatakiwa tuishi nao Waislamu katika maisha yetu yote ya dunia. Lakini cha ajabu, elimu hii ambayo ina umuhimu mkubwa tumeifanya kama ni ada. Yaani kwamba ni ada tu, kwamba ni jambo la kawaida. Muislamu anapozaliwa anatakiwa asome Qur'an, asome pengine maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna elimu ambazo ni bora kuliko elimu hii. Hii ndio hali ya umma katika upande wa taalimu, katika upande wa kujifunza ulipofikia. Elimu zote zina umuhimu wake, elimu zote zina fadhila zake, lakini kabla ya elimu zote, elimu kwa Muislamu ambayo anatakiwa ajifunze na aitilie mkazo, basi ni kujifunza dini yake, kwa sababu huu ndio mfumo wa maisha yetu yote. Ni lazima tupite mule mule alimotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tupite, na tusipite mule mote tulimokatazwa kupita.
Lakini ndugu wa Kiislamu, upande wa taalimu, upande wa kusoma hasa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu ndo umeoza kabisa, tumeupa mgongo, tumeiacha kabisa. Na kusimulieni kisa kimoja ambacho kisa hichi kitaweka wazi hali ilivyo ya taalimu katika umma huu wa Kiislamu. Baada ya kisa hichi hutotaka dalili nyingine ya kusema kwamba umma umeoza, umma umechakaa. Na kisa hichi kimetokea ndani ya visiwa vyetu hivi hivi. Nisikilizeni vizuri ndugu zangu wa Kiislamu. Kulikuwa na madrasa moja, madrasa ambayo ilikuwa imeboreka, na nikisema kuboreka, imeboreka kimuonekano, kwa maana kimajengo, ina majengo ya kisasa kabisa, lakini pia hata katika upande wa masomo ina walimu bora, wanafunzi wanasoma vizuri kabisa. Madrasa hii ilikuwa imepata mfadhili ambaye yuko nje ya nchi, yani haishi katika nchi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa imani na Allah amlipe ujira wake, akaijenga madrasa iliyo bora kabisa. Lakini kama kawaida katika kitu chochote hakukosi mapungufu. Alkamalu lillahi wahda, siku zote ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Madrasa hii ilikuwa ina baadhi ya changamoto, kuna vitu vimekosekana. Kwa hiyo kiongozi wa madrasa ile akatoka kwenda kumtafuta mfadhili mwingine, ambaye mfadhili yule alikuwa anaishi katika jamii zile zile. Ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfungulia katika riziki zake, ni tajiri maana. Lakini yule bwana kwa sababu alikuwa hana hofu ya Allah wala hafuatilii kitu chochote katika dini ya Allah, yeye katika fikra zake alikuwa anajua kwamba madrasa raba ni mabanda yanayojengwa yanavuja, ndani yake muna raba, muna mabao yale ambayo yamechorwa alifu, yamechorwa qala Allahu Ta'ala, yamechorwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndo fikra zake. Baada ya kufikishiwa ile habari, akaenda kuitembelea madrasa ile. Lakini cha kushtukiza kwamba alikuta ni madrasa imejengwa katika ubora, ni madrasa ya kisasa. Akashangaa, akamuuliza yule mwalimu, nyinyi hapa mnasomesha Qur'ani tu? Akasema ndiyo. Basi yule tajiri akasema, mimi ufadhili wangu siwezi kutoa. Yaani mimi nitoe ufadhili wangu katika majengo kama haya, nyinyi mnasomesha qala Allahu qala Rasulu, haiwezekani, isipokuwa kwa sharti musomeshe Kiingereza katika madrasa hii. Angalieni Waislamu tulipofika, yani Kiingereza kinaonekana bora katika jamii ya Kiislamu kuliko maneno ya Allah. Kiingereza kinaonekana bora katika jamii za Kiislamu kuliko maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajiri anasema mimi sitoi ufadhili wangu, msomeshe qala Allahu katika majengo haya. Hii ni aibu maanake. Angalau musomeshe na Kiingereza, hapo mimi nipo tayari kutoa ufadhili wangu katika majengo haya. Yule mwalimu akakataa, akasema asasi wa asili ya majengo haya ni kwamba watu wasome maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamtambue mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio mfumo wa maisha yao. Yule tajiri hakuishia pale, alifuatilia wewe mpaka akamjua yule mfadhili ambaye yuko nje ya nchi anatoa ufadhili ule, akamweleza kwamba nyie mnatoa ufadhili wenu, mnajenga majengo bora kama yale, halafu watu wanasoma aya na hadithi. Hivi nyinyi mna akili nyie? Hebu zingatieni. Wallahi alitia fitna mpaka ule ufadhili uliotoka nje ya nchi na pale ukakatika. Kisa panasomeshwa maneno ya Allah na hadithi za Mtume, hapasomeshwi Kiingereza. Waislamu, wallahi aminini msiamini, jambo hili limetokea kwenye jamii zetu za Kiislamu. Huu ndo Uislamu huu. Tunakwenda wapi Waislamu? Kwa hiyo hii itoshe kwamba upande wa kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jamii zetu za Kiislamu umezorota, umekufa. Uislamu imekuwa ni dini ya kuombaomba. Uislamu imekuwa ni dini ya ufukara. Hebu angalieni hata hawa watu ambao wanataka kuomba. Mtu anapotaka kuomba lazima atashingizia moja katika vitu viwili.
Ima atakwenda atasema naomba mchango wa madrasa au ninaomba mchango wa msikiti. Basi katika hayo mawili, kwa sababu Uislamu ndio umejulikana ni dini ya kuombaomba. Uislamu ni dini ya ufukara. Tena bana, mtu kama huyu atatafuta kanzu ambazo zimechakaa, kanzu mbovu na kofia, atatembea misikitini, atatembea katika maofisi na makaratasi yake, tunaomba mchango wa msikiti, tunaomba mchango wa madrasa. Wakati wengine ni muongo, lakini kwa sababu Uislamu ndo tunajulikana kwamba ni dini ya kuombaomba, Uislamu ni dini ya ufukara, kwa hiyo na watu wanapiga mule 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 kwenye mshono, hatafuti sehemu nyingine. Hii ndio hali ya Waislamu katika kuisoma dini yao, tena kwenye jamii ambazo zinajulikana ni jamii za Kiislamu. Uislamu unajulikana ni dini fukara. Uislamu unajulikana ni dini ya kuombaomba. Hivi hivi ndio ilivyokuwa huko zamani, enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vidume akina Abubakar, ndivyo ulivyokuwa Uislamu katika jamii za Kiislamu toka enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anamalizia Umar bin Abdul Aziz. Ulikuwa uwezi kukuta katika mji wa Madina fukara analia njaa wala maskini analalamika, kwa sababu watu wanazitoa zaka kama vile inavyotaka sheria ya Kiislamu. Watu waliweka mpaka Baitul Mal kwa ajili ya kitokea yatima, mjane, maskini, fukara asaidiwe. Sisi kwetu katika jamii zetu ya Kiislamu yapo haya? Walivyokuwa wakiishi wao ndivyo tunavyoishi sie. Tena katika jamii hizi za Kiislamu, katika kila jamii kuna maskini wamejaa, kuna matajiri wamejaa, mabenki yamejaa mapesa. Lau kwamba zaka za Waislamu zinatolewa vile inavyotolewa, inamfikia kila anayestahiki, basi hizi njaa zingepungua katika jamii za Kiislamu. Leo tuchukue mfano, kuna tajiri labda kashapigiwa mahesabu zaka yake ni milioni 10, atoe zaka ile milioni 10, wallahi atagawa 50,000 50,000. Yani zaka hiyo anamfuata kila mtu, anampa 50,000 50,000, anampa 20,000 20,000, anampa 30,000 30,000. Sasa hii ina mchango gani kubwa? Yeye atapata pengine chakula chake cha siku mbili siku tatu imeisha. Lakini angalieni Waislamu, light angechukua katika milioni 10 zile akawatafuta maskini wawili tu ambao wana fikra katika maisha, kila mmoja akampa milioni 5, akamwambia huu ni mtaji, fanya biashara. Baadaye maskini wale Allah akawafungulia na wao wakaja wakafika utajiri, na wao wakasaidia wengine. Tumepiga hatua, hatujapiga hatua? Lakini matajiri wetu wa Kiislamu wana husda, wao wamepata, wao wanataka zile mali zibaki kwao wao tu, hawataki kumuona mwingine anainuka. Atagawa 10,000 10,000. 10,000 mtu inamsaidia nini? Watu washapata 10,000 ngapi? Unakula siku moja imeisha. Kama wanafanya fikra hii, Waislamu tungekuwa mbali, lakini hawana. Yani yeye anaona nikimpa kitu hichi atapiga hatua sana, na yeye hataki hivyo. Sasa hii ndio Waislamu inatupeleka mpaka tunakuwa ni dini ya kuombaomba. Uislamu unajulikana kwamba ni dini maskini, watu wanapiga mule mule. Mtu ana shida zake, anatafuta kanzu yake chafu yenye matobotobo, anatafuta kofia mbovu mbovu, anaingia mitaani na mabarua yake yale, naomba mchango wa msikiti, naomba mchango wa madrasa, pengine swala haijui mtu kama huyu. Sasa Waislamu, haya hayawezi kubadilika mpaka kila mtu aibadilishe nafsi yake. Yaani kwanza ubadilike wewe ndio uibadilishe jamii. Lakini kwa kukaa tu ukasema jamii imepotea, kizazi kinapotea, kila siku tunakwenda hali inakuwa mbaya zaidi, wakati wewe mwenyewe ni wale wale, hujataka kubadilika. Usitegemee kwamba jamii itabadilika wakati wewe umebaki katika hali yako hiyo hiyo. Badilika wewe ndiyo uanze kuibadilisha nafsi au uanze kuibadilisha jamii. Upande wa pili ni katika upande wa jamii, umma wa Kiislamu. Kwanza tumezungumzia upande wa taalimu na tumeona jinsi gani ilivyozorota hasa katika taalimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini upande wa pili ni upande wa jamii. Vipi jamii ya Kiislamu inaishi?
Hapa ndo Waislamu tumepotea. Watoto wetu humu au vijana wetu, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawayafahamu, hawayahifadhi, lakini wanahifadhi maneno ya wasanii mbalimbali, na maneno haya wanayapata kupitia TV zilizonunuliwa na wazazi wao au simu walizopewa na wazazi wao. Mtoto mdogo anajua maneno ya msanii kuliko anavyozijua hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi mashahidi juu ya hili. Mtoto kila muda kwenye mdomo wake anashuka nyimbo tu, nyimbo ya msanii huyu, nyimbo ya msanii huyu. Hii ndo jamii ilivyo. Kuna vijana wa Kiislamu wanavaa bangili na wengine wanaingia mpaka misikitini, usikute na umu wamo wamevaa bangili, wanavaa herini, vikuku, wanaume hao wa Kiislamu, na wengine swala tano msikitini. Hii ndo jamii ya Kiislamu. Mwenyewe anakwambia urembo, wewe mwanaume na urembo wapi na wapi wewe? Tumefikia katika hali hii. Jamii ya Kiislamu ndio inavyoishi, na kila mmoja anamlaumu mwenziwe. Mimi nilioko juu nitakulaumu wewe, na yule mwingine atamlaumu tajiri, yule pengine atalaumu uongozi wa nchi. Lakini asili kabisa ni kila mmoja abadilike yeye kwanza, ndipo aibadilishe jamii. Bila ya hivyo tusitarajie kubadilika abadan, hakuna muujiza. Ni lazima watu wafanye kazi. Kuna kaida Allah ameitoa. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ni kaida. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika ya Allah habadilishi mambo nyenendo zilizomo katika jamii, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yaliyomo katika nafsi yao. Ni kaida, ni sunna ya Allah. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Na abadan huwezi kukuta sunna za Allah, mipango ya Allah inabadilika katu, hakuna muujiza. Ili dini yetu isonge mbele, ili watu wabadilike na jamii zibadilike, basi ni lazima kila mmoja aanze kubadilisha nafsi yake. Mimi nirekebishe nyumba yangu, wewe urekebishe nyumba yako, na wewe urekebishe nyumba yako. Hapo ndo jamii ya Kiislamu itabadilika. Lakini kwa kutegemea muujiza kwamba hii ni dini ya Allah itakwenda inshallah, Allah ataipeleka, hakuna. Yani wewe gari yako imeharibika, useme ukusanye watu tusomeni Yasini 77 inshallah mambo ya Allah itakwenda, gari haendi. Wallahi haendi. Gari imebadilika, ichukue ipeleke gere. Lakini kwa kusema ndo gari imeharibika utafute watu wasome Yasini 77, hazendi. Kwa sababu Allah ameshaweka wazi katika Qur'an mambo yanayokwenda kimiujiza na mambo ambayo hayawezi kwenda isipokuwa watu wafanye kazi. Dini haiwezi kwenda kwa kukaa tukaomba dua. Dini haiwezi kwenda kwa kusema inshallah inshallah. Lazima kila mmoja ajitoe kwa nafasi yake. Bila ya hivyo tusitarajie mabadiliko. Tumwangalie mama yetu Maryam alayha salatu wassalam, Ummu Isa alayhi assalam. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anapambanua mambo ambayo yanakwenda kwa miujiza na mambo ambayo hayaendi kimiujiza. Maryam akiwa yuko ndani analelewa na Zakaria alayhi salam. Allah anamsimulia katika Qur'an kwa kusema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria kila anapoingia katika mihrab anamkuta kwamba Maryam ana zabibu, anatende. Tena wakati mwingine si kipindi cha zabibu, yani si msimu wake kabisa, lakini Maryam anapiga zabibu. Zakaria ikawa inamshangaza ile hali ba, anatoa wapi huyu vitu kama hivi? Mpaka siku hiyo uzalendo ukamshinda, akamuuliza anna laki hadha, unatoa wapi vitu hivyo? Qalat Maryam, akasema min indillah, vitu hivi vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hakika Allah humruzuku amtakaye pasi na hesabu, pasi na kutarajia. Haya ni mambo ya miujiza ambayo Allah ameitoa. Lakini Maryam huyu huyu Kipindi anataka kujifungua, na kila mmoja miongoni mwetu anafahamu uchungu anaopata mwanamke wakati anapotaka kujifungua. Alikuwa katika hali ngumu kabisa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia vipi? Wahuzi ilaiki bijid'i nakhlati tusaqitu alayki rutaban jania. Wewe Mariam unataka kujifungua lakini una njaa, huwezi kupata chakula, tikisa kigogo cha mtende. Angalia hali aliyokuwa nayo, yuko katika uchungu wa uzazi, lakini Allah anamwambia tikisa, ndipo utapata riziki ya kula. Kwa maana kuna mambo sawa yanakwenda kimuujiza, lakini mambo mengine hayawezi kwenda, ni lazima tufanye kazi Waislamu. Hii ndo hali ilivyo. Dini haiwezi kwenda kimiujiza ya kwamba tulale siku moja tuamke bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ishasimama, Uislamu una hukumu katika dunia, watoto wetu wanasoma vizuri. Haiwezekani. Na hilo jambo kama lipo katika nafsi yako kwamba itafika wakati Uislamu utapata nguvu, haupati mpaka Waislamu wajitoe, wasome na wabadilishe mambo ambayo yapo katika jamii zao. Tukifanya hivyo ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurkum, endapo mkimnusuru Allah, yani mkinusuru dini yake, basi na yeye yuko tayari atakupeni nusra. Lakini lazima kwanza nyinyi mjitoe, muonyeshe kwamba lile jambo mnalitaka. Hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta nusra yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, hiyo ndiyo hali ya umma wa Kiislamu kwa upande wa kijamii na upande wa elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndo mfumo mzima wa maisha yetu. Bila ya kuifahamu dini ya Kiislamu tutakuwa tunaishi kama wanyama tu, tunakula vya haramu, tunafanya tunachojisikia, ile halali tutaiona kama haramu, haramu tutaiona kama halali. Ni lazima ndugu zangu wa Kiislamu tubadilike. Kuna maneno nimeyabakisha nayo ni swali, aina alkhalal, shida iko wapi? Tatizo liko wapi mpaka tumefika katika hali hii? Insha Allah, baada ya kikao kifupi tutaendelea. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, swali ambalo kila mmoja miongoni mwetu anapaswa ajiulize, aina al-khalal, tatizo liko wapi mpaka tukafika katika hali hii? Walivyokuwa wanaishi wao waliotangulia ni tofauti na tunavyoishi sisi, tena tofauti kubwa, boda al-mashriqaini wal maghribain. Tatizo liko wapi? Ndugu zangu wa Kiislamu, tatizo ni kwamba Waislamu wa sasa hatufanyi kwa mujibu wa kila mmoja dauru yake. Yaani kila mmoja hafanyi kazi kwa mujibu wa sehemu yake alionayo, bali tunachofanya ni kila mmoja kumlaumu mwenzake, kila mmoja kumtegea mwenzake. Haya ndio matatizo ambayo yatatufikisha hapa. Khatibu akisimama kwenye mimbar anawalaumu waumini, waumini wakiwa mitaani wanalaumu mashehe na maustadhi, wengine wanalaumu viongozi, lakini hakuna wakulaumiwa au wakulaumiwa ni sote, ya kwamba hatufanyi kila mmoja kwa mujibu wa dauru yake, bali kila mmoja anamtegea mwenzake. Nikupeni kisa kimoja. Siku moja kuna mfalme aliwatangazia wananchi wake kwamba kuna debe hapa linataka lijazwe asali, ikifika jioni kila mmoja Aje na glasi moja ya asali. Hili dumu likifika jioni liwe limejaa asali. Baada ya kusikia tangazo lile, mmoja katika wao akasema, da, sote tuje na asali bana, mimi nitakuja na glasi moja ya maji, kwani itaharibu nini? Wakati yeye anawaza lile, kumbe na wale watu wote wanawaza yale yale, asali nitaipata wapi? Mimi nitakuja na maji. Kufika jioni dumu limejaa maji. Hizi ndizo hali zetu za Waislamu. Atafanya fulani, atafanya ustadhi bana, atafanya shekhe bana, wale si wana pesa watatoa bana. Kwa hiyo itafika siku dumu limejaa maji, lakini kila mmoja afanye kazi yake, tuone kwamba umma hautobadilika. Yaani utamkuta mtu anakwambia kwamba mbona msikiti hauna haraka, hamweki darsa. Wewe unamjua shekhe ana kazi gani? Unamjua ana changamoto gani? Unamjua hali zake za kimaisha? Wewe umefanya nini katika dini? Jiangalie wewe kabisa, jiangalie wewe mwanzo, umefanya nini katika dini? Yake fanya na sisi tufanye, watu wote tufanye kwa pamoja, hakuna kutegeana. Bila ya hivyo dumu litafika jioni limejaa maji. Yaani mtu analaumu tu msikiti fulani una haraka, lakini huu hauna haraka. Wewe umefanya nini? Wewe unayemwambia unamjua ana changamoto gani? Jitoe na wewe, sio unalaumu tu. Tena kuna Waislamu wengine ni waajabu kabisa, wanasikitisha. Atakuja akwambia unaziona fukwe zimejaa watoto wa kike wa Kiislamu. Anamwambia shekhe, wale watoto wana watoto wale wanatoka mitaa hii, wanatoka Mbuzini, wanatoka Bububu. Shekhe afanye nini? Kila mmoja azuie mtoto wake. Eti watoto wa Kiislamu wamejaa kwenye bichi ba. Watoto wa nani wale? Wameshuka mbinguni wale na parashuti? Hakuna. Wale ni watoto, kila mmoja anatoka nyumbani kwao. Au wengine wake zetu wakenda maharusini wanacheza uchi. Subhanallah, hawa ndio wamefika mbali. Sasa shekhe aje chumbani aongee na mke wako. Wewe unafanya kazi gani? Kila mmoja afanye kwa mujibu wa jukumu lake. Eti wake zetu wakenda harusini wanacheza uchi. Sasa hili jukumu la shekhe, la ustadhi, kila mmoja ashike jukumu lake bana. Hapo ndo dini itakwenda. Tukiishi kwa kutegeana dini haendi. Vijana wanavuta bangi, wanavuta bangi, walishuka mbinguni na marasta yao wale. Sisi ndo tuliowalea mpaka wakafika katika hali ile. Kila mmoja ashike jukumu lake. Jamii inajengwa kwa kila mmoja kushika nyumba yake. Huyu anashika nyumba yake na yule anashika nyumba yake. Mwisho wa siku jamii inatengemea. Lakini kwa kusema tumlaumu shekhe hatoi darsa, shekhe hafanyi hivi, tajiri hatoi, wakati wewe mwenyewe huna chochote ulichotoa au mchango wako katika dini huna ulichotoa. Fanya wewe kwanza, fanya wewe, baadaye ndio uanze kuangalia na wenzako. Lakini tukiishi kwa kulaumiana, dini haitokwenda, maslahi hayatopatikana. Dini hii ni ya wote, na mchango unatakiwa kwa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, atoe mchango wake katika dini. Hapo ndio dini itasonga mbele. Badilika ubadilishe jamii. Haiwezi kubadilika jamii kwa kusema tu, kusema mambo ya watu, yule ana hivi, yule ana hivi, wakati ya kwako wewe unayasahau. Jibadilishe wewe kwanza, ndipo uanze kuibadilisha jamii. Bila ya hivyo tusilaumiane Waislamu. Hakuna muujiza ya kusema tuamke dini ya Allah basi imepata nguvu. La, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana, Mtume kang'olewa meno, Mtume kagaragazwa katika mchanga. Ije simame dini kwa dua yangu mimi na wewe? Tusidanganyane bana, tuweni serious, tufanyeni kazi, ndipo dini itasimama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu dini yetu ya Kiislamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe amali zetu ziepukane na ria. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.